Hakusema mkumbuke wakati uko mzee. Haleluya! Kwa hiyo Mungu wetu ama huyu Mungu hana haja na mabaki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakutaka jinsi ulivyo na nguvu za hivi, anakutaka kama ungali na uwezo, anakutaka kama ungali na nguvu ili aweze kukutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akasema, ninajua ya kwamba kwa mateso hakuna kuokoka, ama kaburini hakuna uokovu.
Oh.
Uokovu unapatikana kwa ule baada kuna nguvu kama wewe, ambapo yeye ndiye anakutafuta siku ya leo.
Hey.
Yesu anatafuta kiumbe kilicho hai, ambapo ni wewe.
Hey.
Alikufa msalabani kwa ajili yako. Kisa anatuambia katika Yohana 3:16 ya kwamba alijitoa kwa ajili yetu, aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee ili mimi na wewe tupate kuokolewa.
Hey. Hey.
Ulimwengu sio shamba ya kwenu, ulimwengu sio gari ulio nayo, ulimwengu sio nyumba ulio nayo, ulimwengu ni mimi na wewe.
Hey.
Alijitoa kwa ajili yangu mimi na wewe, hakujitoa kwa ajili ya mwingine. Alikuja kwa ajili yangu mimi na wewe, ili kwa yeyote atakayemwamini, atakayempokea kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, atakaa na maisha ya milele, wala hatakuwa na shaka tena. Tumekuletea habari njema jioni ya leo, tunapoendelea kwa masaa haya ya kwamba mkubali Yesu afanyike Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Hey.
Yeye ndiye njia na uzima wa milele. Hata vitambaa haviwezi kukuokoa, pesa zako haziwezi kukuokoa, mafuta hayawezi kukuokoa.
Oh. Yes. Hey.
Ipo siku mafuta yataisha.
Hey.
Kuna wakati kitambaa kitazeeka, hayo maji yatamwaga na watoto, hata kifagio kitakulwa na mchwa, lakini huyu Yesu anaishi milele.
Hey. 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 Ah.
Ukiwa na yeye anadumu milele.
Hey.
Maana mafuta yatamwagika, huenda hautakuwa watoto watamwaga, hayo maji yatamwagika, vitambaa vitazeeka, hata uzi utameza ikunyonge.
Hey. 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 Hey.
Lakini Yesu ukiwa na yeye, yeye anaishi milele.
Hey. Amina.
Yeye ni mwanzo na mwisho, anaitwa Alpha and Omega.
Hey. Hey.
Hakuna mahali nimesoma kwa Biblia ikasema kwamba vitambaa eti ndiyo mwanzo tena mwisho, hati mafuta hati ndiyo mwanzo tena mwisho, hati pasta wangu hati ndiye mwanzo tena mwisho.
Hey. Wapi? Hey. Oh.
Ila kila usiku na mchana nikisoma Biblia inaniambia Yesu ndiye mwanzo tena mwisho.
Hey. Amina.
Alikuwepo bali ungali yupo na bado atakuwepo.
Hey. Hey.
Ukisoma Yohana 1 mstari wa 3 inasema katika yeye vyote vilifanyika, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
Hey. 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 Amina.
Kwa hivyo ukiwa na huyu Yesu yote yanawezekana.
Hey. Hey.
Uponyaji inawezekana, ndoa nzuri inawezekana, amani inawezekana, watoto wanawezekana patikana, hata mume unaweza pata, maana anaitwa mume wa wajane.
Hey. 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 Hey.
Ukinaona yeye hautateseka wala hautahangaika wala hautaangamia.
Yes. Hey.
Kwa hivyo jioni ya leo mkubali huyu Yesu, maana yeye ndiye njia ya uzima.
Hey. Hey.
Hakuna njia kwa mwingine, yeye ndiyo njia.
Hey.
Baba yako sio njia, mama yako hana njia, marafiki hawana njia.
Hey. Hey.
Yesu yeye ndiyo njia ya kwenda kwa Baba, yeye ndiyo njia ya kwenda kwa uzima.
Hey. Hey. Hey.
Pasipo huyu Yesu hatuna uzima tena.
Hey. Oh.
Pasipo huyu Yesu hakuna uzima tena.
Hey. Hey.
Tumekuja kuwatangazia vijana wenzetu, kubali huyu Yesu, uache kukufa kufa ovyo ovyo, usigongwe ovyo ovyo, wache kukaa maisha kujificha.
Hey. Hey. Yes. Hey. Hey. Hey.
Ukitokelezea mbogi na kuwinda, ukitokelezea karao na kuwinda, ukitokelezea wazazi wanakuwinda, wanataka ufe uwawe.
Hey. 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 Hey.
Lakini jioni ya leo ukimkubali huyu mwanaume anaitwa Simba wa Yuda, anaitwa mwanaume wa wanaume, kwenye tanuru la moto anaokoa vijana watatu ambao Waliamua wao wenyewe, wakasema sisi wenyewe, Meshaki, Shadraka na Abednego, ewe Nebukadneza, hatutainamia miungu zako, hatutainamia sanamu zako.
Hey. Hey. Yes. Hey. Hey. Hey.
Ikiwa Bwana atatuokoa na hata asipotuokoa, hatutainamia miungu zako. Kijana mwenzangu, usitishwe na marafiki. Eti ukiokoka utakula jaba yao, eti ukiokoka utapewa ndomo, eti ukiokoka utakunywa na wao. Wewe njoo kwa Yesu, yeye ako na kila chochote utakachomwitisha, yeye atakupa. Wale vijana watatu wakamwambia Nebukadneza, hata Mungu asipotuokoa hatutainamia sanamu. Nami nakuambia leo, hata wazazi wakukatae, wewe kimbilia Yesu, hata mke akuondokee. Nami nina imani siku ya leo yeye ndiye anapeana, na kwa hivyo ukiwa na yeye atakupatia kilicho chako, na kama kilikuwa chako hakuna mali kitatorokea. Na tumekuja kukuambia mzee, pombe sio kumaliza stress, pombe sio kutukimbia matatizo. Utalewa ndio, hautasahau yale ambayo unapitia, lakini pombe ikiisha kichwani, matatizo ni yale yale. Pombe ikiisha kichwani, magonjwa ni yale yale. Pombe haitibu moto. Kuna mwanamke mmoja alikuwa mgonjwa kama wewe, alitembea mahospitalini, alitumia mapainkiller, hata madawa za kienyeji, alitembea kwa makanisa, lakini hakupata uponyaji. Lakini siku kama ya leo, akiwa amekaa mahali pale, akasikia sauti kama hii ikimtangaza Yesu, akasema leo ni leo, akasema leo ni leo, wazazi wangu muniache, watoto wangu muniache, pamoja nisaidia na uponyaji, ila kwa huyu mwanaume nimeona akifufua, nimeona akiponya, wacha nimjaribu leo. Yule mwanamke akajipenyeza, akamwendea Yesu. Alipofika kwa Yesu, hakung'ang'ana na watu, hakung'ang'ana na mafuta, hakung'ang'ana na pesa, hakung'ang'ana na dhahabu, hakung'ang'ana na dhabihu, hakung'ang'ana na sadaka, hakung'ang'ana na vitambaa. Alisema moyoni mwake, nataka nimfikie mwenyewe. Hakuambia pasta wake, hakuambia askofu wake, hakutafuta manabii, alimwendea Yesu. Alipomufikia akaguza pindo la vazi, ghafla damu ikakauka. Hakuna mtu mahali pale ametembea ndio kwa ajili ya uponyaji. Kansa kwao inawaua, wengine ni ukimwi inawaua, wengine umasikini inawaua, wengine usherati, wengine mihadarati. Na tumekuletea leo mwanaume wa wanaume, unapomkuta leo, unapokutana na yeye katika Ufunuo 3:20, Biblia inasema yeye yuko mlangoni anabisha hodi. Yeye aliye tayari afungue mlango wake, ataingia kwake, atakaa na yeye, na yeye atakaa na yeye. Nani yuko leo katika matopeni? Afungue ndoa yake, Yesu aingie ndani, afungue kazi yake, Yesu aingie ndani. Kijana leo peana maisha yako kwa huyo Simba wa Yuda, peana maisha yako kwa Bwana Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamaa mmoja kama wewe anaitwa Danieli. Huyu jamaa alikuwa jamaa mwingine, jamaa tofauti kwa mandugu zake. Huyu jamaa akiwa amekaa mahali pale, mfalme tena akamkujia akamwambia, sikia, unajiita nabii wa Mungu, sasa ninakuambia leo, usipoinamia hii sanamu, usiponiambia mambo yote, nitakuweka Kwenye tanuru la simba, kwenye tundu la simba, yule jamaa akawekwa mule ndani, lakini jamaa hakusitasita, jamaa hakulialia, hakusema kutaendaje. Alisema ikiwa Mungu ninaabudu anaishi na yuko hai, basi wacha ni uawe, na kama yuko hai wacha tuone nani Mungu. Yule jamaa akawekwa ndani, akawekwa ndani. Mfalme akitarajia kwamba pata amekuliwa na simba, mfalme akasahau kuna simba wa Yuda zaidi simba mnyama, kuna simba wa Yuda zaidi ya simba mnyama, kuna moto ulao zaidi ya moto wa Nebukadneza, kuna moto ulao zaidi ya moto wa wafalme, kuna moto ulao zaidi ya moto wa Nebukadneza. Nakwambia jioni ya leo, akubali Yesu tu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. He is the Alpha and Omega. He is the way maker. He will make a way. He will make a way. He will make a way. He will transform your life. Atabadilisha maisha yako. Ukimkubali jioni ya leo, sioni shida tena, sioni tashwishi tena. Come back to Jesus. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Rahabu. Yule mwanamke alikuwa msherati, alikuwa ananuka, lakini siku kama ya leo ukatokea wapelelezi wawili wakafika kwenye ule moji. Wapelelezi ni nani? Ni watu kama hawa ambao wanahubiri siku ya leo. Walifika mahali pale wakamkuta ule mwanamke. Wale watu walitafutwa, walitengwa, lakini kukapatikana mtu mmoja alikuwa msherati, alikuwa mlevi kama wewe, alikuwa msherati sana, msherati wa kutengwa. Akachukua wale jamaa akawaficha nyumbani mwake, na kupitia usherati wake familia yao ikapona. Kuna moto jioni ya leo, ukimkubali huyu Yesu utaokoa mama yako. Ukikubali huyu Yesu utaokoa baba yako. Ukikubali huyu Yesu nchi yako itapona. Ukikubali huyu Yesu taifa lako litapona. Ukikubali huyu Yesu watoto wenu watapona. Ukikubali huyu Yesu, yule mwanamke akakaribisha watu wa Mungu, akakaribisha Injili kwa nyumba yake, kupitia yeye nyumba yao ikapona. Kupitia yeye nyumba yake haikuuawa, ilipata kuokolewa, ilipata kuponywa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kikao kikakaliwa mbinguni. Mungu akauliza, tumutume nani aende duniani apate kumwokoa mwanadamu? Malaika wakaitwa, malaika wakakataa, manabii wakaitwa, wakasema hatuwezi. Wenye matumbo kubwa kubwa hata wao wakakuja wakajikana hawawezi. Hata wenye magari wakaitwa wakasema hatuwezi. Wenye madigirii wakaitwa wakasema hatuwezi. Wenye misuli wakaitwa wakasema hatuwezi. Lakini siku kama ya leo akatokea mwanaume, mwanaume wa wanaume anaitwa Simba wa Yuda, Yesu Kristo. Akasema, Baba nitume nitaenda duniani nimwokoe mwanadamu. Jioni ya leo Yesu anatafuta kijana atakayetuma ushambani, atakayetuma Mombasa, atakayetumwa Amerika, atakayetumwa Korea, atakayetumwa Egypt, atakayetumwa huko Arabu, atangaze Yesu. Alipopatikana akatuma duniani ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Jioni ya leo, mama yangu njoo, baba yangu njoo, kijana njoo, Yesu akutumie, akutumie leo, njoo leo, receive Jesus.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mahali pale amekaa anasema haiwezekani.
Yes. Yes.
Yesu akasema mambo haya ninayoyaongea, haya mambo mnayoyaona, kwa mwanadamu haiwezekani, kwa ndugu zake haiwezekani, hata shuleni haiwezekani, hata kwa matajiri haiwezekani, kama waziri haiwezekani.
Yes. Yes. Haiwezekani. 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 Haiwezekani.
Katika Luka 19 kuna mwanamume mmoja alikuwa mkuu wa watoza ushuru, anaitwa Zakayo.
Yes. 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 Yes.
Alikuwa mkuu wa watoza ushuru, alikuwa waziri mkuu, yani CS.
Yes. Yes. Yes.
Alikuwa na banki zaidi ya 10, alikuwa na waziri zaidi ya 10, alikuwa na walinzi zaidi ya 10, hata mawakili alikuwa maandika, alikuwa na magari zaidi ya 100, alikuwa na majumba zaidi ya 100, hata vyote alikuwa navyo.
Yes. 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 Yes.
Lakini huyu jamaa akiwa anatembea tembea, anasikia jina Yesu, anasikia Yesu anaokoa, anasikia Yesu anaponya.
Hey. Yes. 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 Yes.
Ni kumaanisha huyu jamaa ndio alikuwa na pesa, lakini kaanza imuachi.
Yes. Yes. Yes.
Alikuwa na pesa, high blood pressure imuachi.
Haimwachi.
Alikuwa na pesa, high sasa imuachi.
Hey. Haimwachi.
Alikuwa na pesa, ukimwi ndio hiyo.
Ehe. Haimwachi.
Alikuwa na pesa, kansa ndio hiyo.
Yes. Hey.
Huyu mwanaume akasema hapana, pesa haziwezi niponya, cheo changu hakiwezi niponya, hao mawakili hawezi nisaidia, kisomo changu hakiwezi nisaidia, hata nyumba yangu haiwezi nisaidia, magari zangu haziwezi nisaidia.
Hey. Hey. Yes. Yes. Yes, sir. Yes. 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 Haiwezi. Yes. Haiwezi. Yes.
Huyu mwanaume
Yes. Yes.
akachukua hatua, akaamuka, akaacha kiti chake, akaacha mawaziri, akaacha ofisi, akaacha madigirii, akasema leo lazima nifike mahali pale nimuone huyu Yesu anakaa namna gani.
Ehe. Yes. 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 Yes, sir. Yes, sir. Yes.
Kuna mtu leo amesema ya kwamba hii sauti mahali inatokea lazima niisikie, lazima nifike.
Yes. Yes. Ehe. Yes. Amen. Amen.
Nakushukuru kwa sababu umefika.
Yes. Yes.
Yesu alipofika mahali pale akamwona mwanaume amening'inia juu, na Yesu atakapofika hapa akupate moto hapa hapa matopeni, anasikia injili hii, akapata jamaa amening'inia juu ya mti.
Yes, sir. Yes. Ehe. Yes. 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 Ehe. Mm.
Alipomuona akamwambia jamaa, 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 shuka upesi, maana leo imenipasa niingie nyumbani mwako.
Ehe. Yes. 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 Shuka. Leo. Yes. Amen.
Na mimi nakwambia leo, Yesu anakuambia shuka kwa magonjwa, shuka kwa usherati, shuka kwa madawa, shuka kwa umalaya, shuka kwa ulevi.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen. Yes.
Akutumia leo, akamwambia Zakayo, leo naingia kwako, naingia kwako.
Amen. Yes. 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 Amen.
Alipoingia kwa Zakayo, sasa wanadamu wakaanza, angalia huyu ameingia kwa msherati, angalia huyu ameingia kwa matenda dhambi.
Yes. Hey. Mm-hmm. Hey. Hey. Yes.
Wacha nikwambie, utakapookoka ndio wataongea, watakutenga, watakudhihaki, watakunyima kazi, hata chakula utakosa, mavazi utanyimwa, wazazi watakufukuza, lakini hatua utakayochukua, Yesu mwenyewe ni baba wa yatima.
Yes. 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 Kabisa. Yes. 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 Mwenyewe. Amen.
Yesu mwenyewe ni mfalme wa wafalme.
Yes. Amen.
Ukiwa na yeye hauna haja ya ufalme.
Yes. Yes, sir.
Wewe ni mwana wa ufalme.
Yes.
Ukiwa mwana wa ufalme, wewe ni mfalme.
Yes. Amen.
Utakula cha mfalme, utavaa kama mfalme, utatembea kama mfalme.
Amen. Amen. Amen.
Yule jamaa watu wakaanza kulalamika, angalia Yesu ameingia kwa msherati, angalia Yesu ameingia kwa matenda dhambi.
Yes. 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 Amen. Yes.
Nakwambia jioni ya leo, wewe njoo kwa Yesu, hata waseme nini, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo njia.
Leo. Njoo kwa Yesu. Yes. Amen. Amen.
Njoo kwa Yesu, it doesn't matter wataongeaje, watakubebaje.
Yes. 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 It doesn't matter.
Njoo kwa Yesu, jaribu huu ujinga, uone huu ujinga, jinsi unainua, jinsi unabariki, jinsi unabadilisha huu ujinga.
Yes, sir. Yes. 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 Amen. Amen. Yes, sir.
Ujaribu leo uone maisha yako kama yatasalia jinsi ulivyo.
Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mzazi mahali amekaa anasema huyu mtoto amenichosha, huyu mtoto nimechoka na yeye,
Yes. Yes.
Yes.
hata ninaomba akanyagwe na gari akufe, natamani apigwe risasi afe.
Yes. You.
Mama, nataka nikwambie leo, nataka nikupatia tumaini leo,
Yes.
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 sio kwamba mtoto wako leo unapoamini kwa Yesu,
Yes.
You.
yeye atamubadilisha.
Yes.
Hata wazazi wetu na wao walikuwa wamechoka na sisi,
Yes.
Yes.
You.
walisema heri akufie Nairobi, heri apigwe risasi kwa
You.
Yes.
maandamano, heri apigwe na wezi
Ah.
Yes.
njiani.
Yes.
Lakini siku moja wazazi wetu wakapiga magoti, wakaomba Bwana msamehe, anajui kila atendalo.
You. Yes. You.
Yes.
You.
Na sisi tukiwa hapa mjini
Yes.
Yes.
tukamkubali huyu Yesu.
Yes.
Siku ya leo ametubeba, amebadilisha maisha yetu.
Yes.
Yes.
Popote uliko,
Yes.
Yes.
ukimkubali huyu Yesu
Yes.
You.
anakubadilisha kutoka chini hadi kwa viwango vingine.
Amen.
You.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, njia ni moja, njia ni Yesu pekee.
Moja tu. Yes.
Yes.
Kwa biashara zenu,
Yes.
Ah.
njia ni Yesu pekee.
Yes.
Yesu.
Leo unatumia kabote, huyo mganga atakufa, unamkuta amehama,
You. Yes. You.
Yes.
kumaanisha biashara imeisha.
Itaisha.
Leo unatumia madawa, madawa itaisha nguvu,
Yeah. Itaisha.
Itaisha.
kumaanisha biashara imeisha.
Itaisha.
Itaisha.
Lakini Yesu
Yesu aishi.
Yeah.
ukimpata hivi, utakapomupata hivi,
Yes. Yes.
Yeah.
yeye hivi,
Yes.
Oh.
mpaka maisha ni ya milele.
Amen.
Amen.
Ukimpokea hivi, yaani si sana,
Yes.
Yes.
ni kidogo hivi.
Yes.
Yes.
Kidogo.
Yule mwanamke aligusa
Yes.
Yes.
vazi lake,
Oh.
Yes, sir.
hakumsalimia, alimugusa
Yes.
Yes.
Yes, sir.
vazi lake.
Yeah.
Yes.
Tangia hapo
Yes.
Yes.
hadi wa leo
Yeah.
Yes, sir.
magonjwa akakauka. Kuna mwanaume mmoja
Iliisha.
Yes.
You.
alikuwa amekaa birikani miaka 38, tangia okoke anaonaga watu wanabarikiwa, tangia okoke anaonaga watu wamebarikiwa, tangia azaliwe
Yes. Yes. You. Yes. Yeah. Yes. You.
Yes.
watu wanainuliwa, lakini yeye mwanzo hadi mwanzo maisha ni yale.
Yes. You. Yeah. Yes.
Yes.
Ikafika siku kama ya leo, Yesu akiwa anapita, Yesu akiwa anatembea,
Oh. Yes.
Yes, sir.
Oh.
yule jamaa akaamua,
Yes.
Yes.
hapana, lazima huyu jamaa tuongeleshane.
Yes.
Yes.
Yesu akamkuta jamaa,
Yes.
You.
akamuuliza unafanya nini hapa?
Unafanya nini?
Unafanya nini hapa?
Yes.
Yes.
What are you doing here?
Yes.
Yes.
Yule jamaa akaanza, oh, wakikuja
Yes.
Yes.
wanatibuliwa, mimi ninabaki.
You. You.
Oh, wanaosoma
Sina mtu. Ay, ay.
Yes.
wale wamesoma,
Yes.
You.
mimi nimebaki.
Yes.
Nimesoma na wao wameenda kazi,
You.
Yes.
Yes.
mimi niko hapa.
Yes.
Yes.
Nimeimba na wao
Yes.
You.
wamebarikiwa, mimi niko hapa.
Yes. You.
Nimeoa na wao, nimeolewa na wao,
Yes.
Yes.
You.
wamezaa, mimi nimebaki.
Yeah. Yes.
Nimefungua biashara na wao, wameanza mbele, wamebarikiwa,
You. Yes.
Yes.
You.
mimi niko hapa.
Yes.
Yesu akafika akamuuliza, unatakaje wewe?
Yes. You. You.
Sasa wacha wale, wewe unatakaje?
Yes. You.
Yesu akaangalia
Amina. You.
Yes.
baada ya sita sita, akamwambia sikia, wewe jamaa,
You. Yes.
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 jipize godoro na
You.
Yes.
uende.
Yes.
Mm.
Yesu siku ya leo amekuja kwako,
Yes.
You.
Amen.
haijalishi umekaa hapa namna gani
Yes.
Yes, sir.
ama miaka ngapi,
You.
Yes, sir.
ulianza na wao,
Yes.
Yes, sir.
wamefungua branches,
Yes.
Yes, sir.
uko bado na moja.
Yes.
You.
Ulianza kibanda,
Yes.
Yes.
wengine wako na mamini market, wengine supermarket, hadi uko kwa kibanda.
You. Yes.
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 Anakuita leo,
Yes.
Yes.
ukimkubali tu,
Yes.
You.
ukifungua moyo wako,
Yes.
Jesus.
akae ndani mwako,
You.
Amen.
He will transform your life.
Amina.
Yes, sir.
He will transform your career.
Yes, sir.
Amen.
Either your marriage, either your business.
Yes.
Yes.
He will transform
Yes, sir.
Amen.
to another level.
Amen.
Yes.
Yes, sir.
I receive Jesus today.
Amen.
Amen.
Mupokee leo,
Yes.
Amen.
afanyike Bwana
You.
Yes, sir.
na Mwokozi
Yes.
Amen.
wa maisha yako.
Amen.
Shout amen.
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 Watu hear the word of God.
Yes.
Sikiza neno la Mungu.
Yes.
Yes.
Sauti inalia nyikani, inatafuta ni nani atatumwa.
Oh. Mm.
Akaambia ule mtu, Yesu anakupenda.
Yes. Yes.
Vijana, Yesu anatafuta mtu leo akutume kwenu, akutume kwa wazazi wako, waambie wazazi wako na kutabiria katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Yesu anatafuta mtu siku ya leo amufanye mwinjilisti,
Amen. Yes.
Yes.
amufanye mchungaji,
Yes.
Yes.
aendee ndugu zake
Yes.
Yes.
wale walevi kule mashambani, aenda waambie,
Mm.
Uh-huh.
Yes.
ndugu zangu,
Yes.
Yes.
katika jina la Yesu,
Yes.
Yes.
muache ulevi
Yes.
Yes.
na muokoke.
Yes.
Yes.
Kuna mtu siku ya leo Yesu anatafuta amutume kijijini kwao,
You. Yes.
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 akaambie wazazi wake, katika jina la Yesu, mupone haya magonjwa.
You. Yeah.
Yes.
Yes.
Yuko wapi leo hii?
Yes.
You.
Kijana, njoo kwa Yesu,
Yes.
Yes.
kubali huyu Yesu afanyike Bwana.
You. Amina.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa nafasi nyingine tena, Yesu anakupenda,
Yes.
You.
anakupenda jinsi ulivyo.
Yes.
Yes.
Angalie elimu ulio nayo,
Yes.
Yes.
angalie maisha ulio nayo,
Yes.
Yes.
angalie umekaa namna gani.
Yes.
Yes.
Kuna mwanamke mmoja,
Oh.
kwenye kisima cha Yakobo.
Yes.
Yesu akiwa anatembea akafika mahali pale, akamwambia ule mama, nipe maji ninywe.
Oh. Yes. Mm.
Mama akamuuliza Yesu, tangu lini wa Samaria
Hey.
Yes.
Oh.
na Wayahudi tukatangamana?
Yes.
Yesu angemwambia, ungenijua mimi ni nani, ungenipa maji ninywe, ama mimi ni maji ya uzima.
Mm. Hey. Yes.
Yes.
Oh.
Anakwambia siku ya leo, kuna mganga juu ya waganga,
Yes.
You.
Yes.
hakuna mganga mwingine
Yes.
Yes.
kama sio huyu Yesu.
Yes.
Kwenye hiyo biashara yako,
Yes.
Yes.
acha mganga akuwe Yesu.
Yes.
You.
Kwenye ndoa yako,
Yes.
Yes.
mganga akuwe Yesu.
Yes.
Ah.
Usidanganywe,
Yes.
Yes.
hata ukipikia mume wako hii,
Yes.
You.
hata ukimwekea kwa chai, hata ukimwekea kwa mboga,
Yes.
Yes.
You.
ndiposa atakupenda.
Yes.
Yes.
Ile siku madawa yanaisha,
Yes.
You.
ngumi zinalipuka.
Hey.
You.
Ile siku madawa yanaisha, biashara inakauka.
Yes. Yes.
Yes.
Unaanza kusema nimerogwa, na kumbe ni wewe umejiroga.
You. Yes.
Nakwambia siku ya leo,
Leo.
Yes.
ukimkubali Yesu,
Yes.
You.
ukimkubali Yesu, kile utauza
Yes. Yes.
You.
na unamshukuru nacho,
Yes.
Yes.
kile utapata
Yes.
You.
ni amina kwake,
Yes.
Amen.
kile utapokea
Yes.
You.
ni amina kwake.
Yes.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo, wewe mwanandoa,
Yes. Yes.
You.
usidanganywe tena
Yes.
You.
ya kwamba ndio upendwe
Yes.
Yes.
hadi twende kona hii,
Oh.
Ah.
hadi ndio akupende hadi twende kona hii, hadi ndio akupe pesa,
You. Yes.
Yes.
You.
hadi mufanyie hivi.
Yes.
Yes.
Unadanganywa.
Yes.
You.
Ipo siku moja utamkuta mganga
Yes. Yes.
Yes.
amepigwa na umati,
Yes.
You.
utakuwa mmoja wao.
Yes.
Yes.
Ana mtoto wa mganga
Yes.
You.
na yeye ni mganga.
Yes.
Yes.
Wapendwa, siku ya leo,
You.
Leo.
njoo kwa Yesu, yeye ni mganga
Yes.
Yes.
Amen.
juu ya waganga,
Yes.
Amen.
yeye ni mfalme
Yes.
Yes, sir.
juu ya wafalme,
You.
Amen.
yeye ni Ebeneza, jemedari
Yes.
Yes.
Amen.
katikati ya vita, yeye anapigana
Yes.
Ah.
Amen.
kwenye maji mengi, anafanya njia
Yes.
You.
Amen.
kwenye moto, yeye ni moto ulao
Yes.
Yes.
Amen.
kwenye simba,
Yes.
You.
yeye ni simba wa Yuda,
Yes.
Amen.
yeye ni silaha
Yes.
You.
juu ya silaha
Yes.
Amen.
kwenye mawe, yeye ni mwamba imara.
Yes.
Yes.
Amen.
Waliomtegemea hawakuanguka,
You. Yes.
Amen.
waliomtegemea hawakuaibika.
You.
Amen.
Siku ya leo
Yes.
You.
ukimtegemea Yesu
Yes.
Yes.
hautaaibika,
Yes.
I will.
haujachelewa.
You.
Yes.
Masaa ndio haya, wewe mkumbatie,
Yes. Yes.
You.
masaa ndio haya,
Yes.
Yes, sir.
anakutaka
Yes.
You.
jinsi ulivyo,
Yes.
Yes, sir.
anakuita jinsi ulivyo.
Amen.
Yes.
Yes.
Pokea Yesu,
You.
Amen.
yeye ndiye pekee mwanzo
Yes.
You.
na tena mwisho.
Amen.
You.
Amen.
Akisema ndio,
Yes.
You.
wakusema la, hayuko tena.
Yes.
Yes.
Hayuko.
Daudi akasema,
Yes.
You.
mimi ninajua
Yes.
You.
mautini
Yes.
Yes.
hakuna sifa,
Yes.
Yes.
mautini
You.
Yes.
hakuna uokovu.
Yes.
Kwa hivyo uokovu ni wakati
Yes. Yes.
You.
Amen.
ungali hai,
You.
Amen.
ni uokovu
Yes.
You.
ni wakati ungali hai.
Yes. Yes.
Okoka leo
Yes.
Amen.
akuokoe,
Amen.
You.
okoka leo akuponye.
Yes. Yes.
Amen.
Shout haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wapenda, Yesu anawaita jioni ya leo, hakuna siku nyingine.
Mm.
Katika Isaya inasema Masaa inakuja, giza litatanda duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu anatafuta njia hataona, atatafuta kumsaidia hatamuona, atatafuta msaada hatapata, atatafuta njia hataona, Maana giza litakuwa limetanda duniani.
Yes. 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 Oh.
Lakini siku ya leo akasema na wale ambao watakuwa wamempokea Yesu watakaa nuruni, maana yeye ni nuru, Na palipo na nuru giza halikutawala.
Yes. Oh. Yes. Yes. Oh. Yes.
Kwa hivyo ukiwa na Yesu uko na nuru.
Yes. Oh.
Hata katikati ya waganga wewe utauza biashara, hata kwa boma ambazo hawaoi wewe utaoa, hata kule hawaoleki utaoleka huko, Maana Yesu ni nuru, na ukiingia mahali pale giza linaondoka, giza linaondolewa.
Oh. Yes. Oh. Amen. Yes. Amen. Oh. Yes. Oh. Yes.
Katikati ya wenye wanatumia madawa, wewe ukiwa mahali pale, ukiwa na huyu Yesu unauza kama mchawi, maana unaitwa mtoto wa Yesu.
Oh. Yes. Oh. Yes. Yes. Amen.
Ukiwa na huyu Yesu, yeye ni nuru.
Yes. Yes.
Ukiwa na yeye katikati ya waganga utauza nani?
Oh. Yes. Amen.
Wewe utauza, wewe utauza, hata injili utahubiri, utahubiria waganga, uwaambie sikieni, hizo vinyago zenu ninaziweka chini, na ni kwa jina la Yesu, sio kwa sababu unajua kuuza, utauza katikati yao.
Amen. Amen. Oh. Yes. Oh. Yes. Yes. Amen. Oh. Yes.
And today, receive Jesus as your savior.
Yes. Yes. Yes.
Receive Jesus as your commander.
Yes. Amen.
Receive Jesus as your hero.
Amen. Amen.
Receive Jesus.
Yes.
Oh!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anasema, oh, mimi nikifungua biashara hadi ninaangalia kuanzia asubuhi hadi jioni. Wacha nikwambie wapendwa, wacha nikwambie, sio kwamba uko na vitu vibaya, sio kwamba unauza bidhaa mbaya.
Yes. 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 Yes.
Ninakwambia leo, wewe njoo kwa Yesu, wewe njoo kwa Yesu.
Yes. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
Kuna nyumba siku ya leo wanalia, wanakula nini?
Yes. Yes.
Ipo siku Yesu akiwa anatembea na wakina Petero, ikafika masaa kama haya, Petero akamwambia, Bwana, sasa ni usiku imefika, waache hao watu waende wakatafute chakula.
Uh-huh. Yes. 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 Yes.
Yesu akawauliza, nyinyi mko na nini?
Mm. Yes.
Petero akasema, kuna kijana hapa ako na samaki wawili na mikate mitano.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Yesu akasema leteni.
Yes.
Akakibariki, akagawa wanaume 5,000.
Mm. Yes.
Nakuambia kwa hicho kidogo ulicho nacho, ukimkaribisha Yesu anakifanya kinakuwa double double.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Ukimkaribisha Yesu inakuwa double double, kwa maana palipo yeye vitu vinazalika, vitu vinaongezeka.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Yeye aliye na Yesu vitu vinaongezeka, vinaongezeka usiku na mchana.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Farao akasema, na siku ya leo, kuanzia leo, huyo alikuwa Herode, watoto vijana wakizaliwa na wauawe.
Yes. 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 Yes.
Katika wanawake wa Israeli watoto wakazaliwa walikuwa na zaa usiku na mchana, usiku na mchana, kwa sababu walikuwa na Yesu.
Yes. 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 Yes.
Ukipata Yesu anafanya vitu vinakuwa double double.
Yes. Amen. Amen.
Na kumalizia,
Yes.
Yesu akamkuta Petero alikuwa kwenye bahari.
Oh. Yes.
Ule jamaa alikuwa amefanya kazi usiku na mchana, amejaribu kutega samaki hakuna, amejaribu kushusha nyavu hakuna.
Yes. Oh. Yes.
Yesu akawakuta wamekaa, wanajiandaa kwenda nyumbani, wanajiandaa kufunga biashara yao.
Oh. Yes. Oh.
Yesu alipowakuta akauliza Petero, kunaendaje namna hii?
Yes. Yes.
Petero akamwambia, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha hata tusipate kitu.
Hey. Yes.
Yesu akawaambia, sikieni, sikieni, chukueni nyavu zenu, songeni kilindini, mukashushe nyavu zenu.
Hey. Yes. Mm. Yes. Amen.
Petero akaanza kusitasita, lakini Yesu akamwambia, fanya jinsi nilivyokuambia.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Petero akasema, kwa neno lako tutaenda, kwa neno lako tutashusha nyavu.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Biblia yangu inasema wakati Petero alishusha nyavu, baada ya kumkubali Yesu, baada ya kumkubali akashusha.
Yes. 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 Yes.
Nyavu.
Yes.
Aliposhusha nyavu, Biblia inasema wakatoa samaki wengi zaidi, hata zile nyavu zikaanza kukatika.
Yes. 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 Mm. Amen.
Wakaita wengine waje wawasaidie.
Yes. Amen.
Baada ya kumkubali Yesu, inamaanisha unapomkubali Yesu, haijalishi kidogo ulicho nacho, ukimkubali Yesu, haijalishi mateso, haijalishi shida, haijalishi matatizo, ukimkubali Yesu anafanya zaidi ya kile ulicho nacho.
Yes. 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 Mm-hmm. Yes, sir. Yes. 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 Yes, sir. Yes.
Kwa hivyo leo hii kubali Yesu ajifanye double double.
Leo. Yes. Yes, sir.
I receive this Jesus afanye double double.
Yes. Amen.
Umpokee Yesu ageuze.
Yes. Yes.
He will transform your business.
Yes. Yes.
He will transform your marriage.
Oh. Amen.
He will transform your career after you receive Jesus.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Baada ya Petero kumpokea Yesu, haleluya, baada ya kumpokea, alipokubaliana na Yesu ya kwamba ikiwa ni kwa neno lako itateremsha.
Yes. Amen. Yes. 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 Itateremsha.
Baada ya kumpokea Yesu, uponyaji ni automatic.
Yes. Yes.
After you receive Jesus, healing is automatic.
Yes. Automatic.
Hauhitaji uwekelee mkono, hauhitaji pastor, hauhitaji nabii.
Yes, sir. Yes, sir. Yes.
Baada ya kumpokea, uponyaji ni automatic.
Yes. Yes.
Yule mwanamke alipopokea, alipomguza, hakuenda kwa wachungaji, hakutafuta manabii.
Amen. Yes. Yes, sir. Yes.
Baada ya kumpokea Yesu, uponyaji ni automatic.
Yes. Yes.
Healing is automatic.
Automatic.
A blessing automatic.
Automatic.
A marriage automatic.
Automatic.
Kupata watoto automatic.
Automatic.
A business automatic.
Automatic.
Haijalishi ni wapi ulipo.
Yes, sir.
Ukimkubali Yesu, everything is automatic.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu yeye ni ufunguo.
Yes.
Yeye ni ufunguo wa kila kitu.
Yes.
Ufunguo wa maisha.
Yes.
Unapompokea, everything is automatic.
Ndio. Everything. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jioni ya leo, wewe kubali Yesu.
Yes. Yes.
Kubali Yesu tu.
Yes.
Kubali Yesu pekee.
Kubali Yesu.
Wachungaji hawaponyi.
Yes.
Manabii hawaponyi.
Yes, sir.
Wainjilisti hawaponyi.
Yes.
Askofu haponyi.
Yes.
Ndugu yako haponyi.
Haponyi.
Fedha zako haziwezi kuponya.
Hawezi.
Yule mwanamke alijaribu.
Yes.
Ilishindikana.
Ilishindikana.
After he received Jesus.
Yes.
After he accepted Jesus.
Yes.
Healing is automatic.
Automatic.
Automatic akapona. Baada ya kumpokea Yesu.
Automatic. Yes.
Siyo kabla, ni baada ya kumpokea Yesu.
Yes. Yes.
Mambo yakageuka.
Amen.
Kwa hiyo unapompokea Yesu, mambo yanageuka.
Yes. Yanageuka.
Hadi mzee wangu amepotelea hivi.
Yes.
Jaribu Yesu leo.
Yes.
Jaribu Yesu leo.
Yes.
Uone kama hatarudi.
Oh.
Jaribu Yesu leo.
Jaribu leo.
Uone kama hatageuka.
Yes.
Na kurudi kwako.
Yes.
When you receive Jesus, everything is automatic.
Yes, sir. Amen.
After you receive Jesus, it's not before.
Jesus. Yes.
It's after you receive.
After.
Everything is automatic.
Automatic. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jioni ya leo, karibia Yesu pekee.
Yes.
Karibia Yesu.
Yes.
Karibia Yesu.
Yes.
Unapomkaribia atageuza mambo, atageuza vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Matopeni, pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Popote uliko, kubali Yesu. Yesu pekee.
Yes.
Yeye ndiyo njia ya uzima. Yeye ndiyo njia, yeye ndiyo ufunguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alishinda kifo. Ni kipi hawezi kushindania?
Hakuna.
Ni kipi hawezi fanya kwako?
Hakuna.
Ikiwa alishinda kifo, ni kipi hawezi kutendea?
Yes. Hakuna.
Ikiwa alishinda mauti, kaburi zikapasuka, ni kipi hawezi fanya?
Yes. Yes. Hakuna.
Kuna mtu anasema kwetu mauti imekuwa kama supper, imekuwa kama breakfast, imekuwa kama lunch.
Yes. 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 Yes.
Jaribu Yesu leo aondoe mauti kwenu.
Jaribu. Yes.
Kuna mtu anaitwa Lazaro, alikuwa rafiki wa karibu wa Yesu.
Yes. Yes.
Dada yake Martha.
Yes.
Yesu alipokaribia mahali pale, kabla Lazaro augue, kabla Lazaro afariki, dada yake Martha akatuma watu ili wamwendee Yesu, lakini Yesu hakuenda.
Yes. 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 Yes.
Siku moja kama ya leo, Yesu akatembea, akafika mahali pale, akakuta wanalia, wanaomboleza, wanafunga hema, na vyombo zimeenda, wakawa matanga imeshamalizika.
Yes. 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 Yes.
Akaambia Martha, wewe, nakwambia Leo Mariamu,
Yes.
Mm.
wewe dadake Lazaro unalia nini?
Yes.
Kumeendaje?
Yes.
Yes.
Wakaanza, Bwana, tulikuita hukukuja, ndugu yetu amekufa.
Mm. Yes. Mm.
Yesu akawauliza, umemweka wapi?
Yes.
Yes.
Mm.
Vile Yesu anauliza leo,
Mm.
Yes.
uko wapi wewe?
Yes.
Yes.
Ni wapi umejiweka?
Yes.
Mm.
Ni wapi umewekwa?
Yes.
Yes.
Umewekwa wapi na warafiki?
Mm.
Yes.
Umewekwa wapi na dunia?
Yes.
Wapi?
Umewekwa wapi na wadada?
Yes.
Yes.
Umewekwa wapi na mandugu?
Yes.
Yes.
Umewekwa wapi na ndugu zako?
Yes.
Mm.
Akauliza, mmeweka wapi? Wakamwambia yuko kaburini, zimefika siku nne ananuka.
Mm.
Mm.
Yesu akamwambia mnionyeshe.
Yes.
Yes.
Akafika mahali pale,
Yes.
Mm.
watu wakakimbia, wakajitenga
Mm.
Yes.
Yes.
kwa ile harufu ya Lazaro
Yes.
Mm.
alikuwa ananuka, lakini Yesu huyu mwanaume wa wanaume, yule asiyeogopa,
Yes. Mm. Mm. Yes.
Yes.
ambaye amebeba neema ya uzima,
Mm.
Yes.
akaambia wanafunzi wake,
Yes.
Yes.
ondoweni lile jiwe,
Yes.
Mm.
mfungueni sana.
Yes.
Yes.
Yesu akaambia Lazaro, Lazaro amuka,
Mm.
Amuka.
Yes.
amuka utembee.
Yes, sir.
Mm.
Ghafla Lazaro
Yes.
Yes.
akaamuka.
Mm.
Hata mimi nakwambia leo,
Yes, sir. Yes.
Yes.
ni kipi asichoweza?
Ah,
Hakuna.
Ni kipi asichoweza?
hakuna.
Hakuna.
Anaweza lolote lile.
Yes.
Anaweza.
Ni kipi asichoweza?
Yes.
Oh, Yesu.
Anaweza yote.
Anaweza yote.
Umeambiwa iwezekani, umeambiwa imeshindikana, lakini Yesu leo, hata kwa system hauonekani, kwa watu wa kweli hauonekani.
Yes. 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 Hey. Oh.
Wakipanga vikao unaambiwa baada ya kupangwa,
Oh.
Yes.
wakienda unaambiwa kabla wakisharudi, ndio na wanakuambia tulikuwa na.
Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Njoo kwa Yesu leo,
Yes.
Yes.
kubali Yesu leo
Yes.
Yes.
akupatie
Yes.
Yes.
neema isiyoebeka.
Yes.
Oh.
Kubali Yesu leo
Yes.
Yes.
uwe kipaumbele.
Yes.
Oh.
Kubali Yesu leo
Yes.
Yes.
akuoshe tena.
Yes.
Yes.
Kubali Yesu leo
Amen.
Yeah.
akufanye upya.
Yes.
Hallelujah.
Kubali Yesu leo
Yes.
Yes.
akubadilishe.
Yes.
Yes.
Kubali Yesu leo
Yes.
Yes.
akurejeshe mahali pako.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika nafasi popote uliko, sogea tu karibu ya kukaribisha mchungaji kwa ajili ya kipindi hicho, na Mungu anatubariki.
Yes.
Popote uliko, amini Yesu.
Yes.
Usiangalie marafiki, usiangalie ni wapi uliko, angalia huyu Yesu, mwanaume wa wanaume, anaitwa Simba wa Yuda. Yeye ni moto ulao, ukimkaribia yeye atakufunika, atakupatia kama kifaranga, atakufunika kama kuku anayefunika vifaranga. Ukimkubali Yesu siku ya leo jamani, ukimkubali Yesu pekee. Kwa hivyo njoo kwake leo, akufanye mwana, akufanye mwana, akufanye mwana, wapate kuishi maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nafasi, piga makofi mazuri tunamkaribisha.